Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwa kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Leo ni siku ya tarehe 17 na mwezi ni huu wa 10 na mwaka ni huu wa 2024. Usiku wa kuamkia leo kuna mambo ambayo Mungu amenifunulia, amenionyesha kwa njia ya ndoto, nami sina budi kuyasema mahali hapa, na mengine sitayazungumza kwa sababu yananihusu mimi pamoja na utawala huu wa Tanzania. Naomba tu unisikie kwa makini sana, kile ambacho nitazungumza hapa kitakwenda kuwasaidia watu ambao ningependa siku ya leo nisikilize, na pia wewe ambao muda huu unanitazama uwafuatie watu ujumbe huu waweze kupata. Ujumbe huu naomba uende kwa wanasiasa, especially Chadema alafu CCM, lakini pia na watumishi wa Mungu wote mlioko Tanzania. Wewe ni mchungaji, ni mtume, nabii, ni aposto, wewe ni mwinjilisti au una kipawa cha Roho Mtakatifu, naomba pia mnisikilize hapa. Tunapoongea kuhusu habari ya masuala ya nchi yanawahusu au yanahusu haya makundi matatu haya, CCM, Chadema pamoja na watumishi wa Mungu. CCM kwa maana wao ndio wameshika hii nchi, Chadema kwa maana wao ndio chama cha upinzani ambacho kina nguvu Tanzania, na wengine wote nisikilize. Kabla sijazungumza hayo, naomba nianze na kusoma maandiko. Kuna vitabu vitatu nitavisoma kwenye Biblia ambavyo vipo Agano Jipya. Naomba nisikilize nisome, alafu niongee kidogo. Baada ya hapo nitasema kile ambacho Bwana amenisemesha. Naanza na kusoma kitabu kile cha Mathayo 4 mstari ni ule wa 17. Anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa lugha ya Kiingereza nasema, for that time Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of heaven is at hand. Katika lugha ya Kiingereza nasema uko mikononi, kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni uko mikononi. Anasema the kingdom of heaven is at hand, uko mikononi. Kwa Kiswahili anasema umekaribia. Naomba tumsikize vizuri hapa. Marko tena 1 mstari wa 15 anasema, akasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Umeona? Katika lugha ya Kiingereza pia anasema and saying the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe the gospel. Umeona? Ufalme wa mbinguni uko mikononi, lakini pia kwa Kiswahili umekaribia. Naomba nimalizie mstari wa mwisho, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme umekaribia. The kingdom of heaven is at hand. Upo mikononi. Lakini kwenye Matendo ya Mitume Petro anawaambia watu mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kipawa cha Roho Mtakatifu unapokipokea ndio ufalme wa mbinguni unakaribia. Ninaomba sasa mnisikilize vizuri. Nisikie vizuri. Tanzania tuna utawala wa kidemokrasia. Na kabisa katiba yetu inasema utawala wetu ni utawala wa kidemokrasia na kijamaa. Yaani kuna mchanganyiko wa demokrasia pamoja na ujamaa. Lakini ukija katika uhalisia wake, sio demokrasia inayotumika, ni kingdom ndio inayotumika. Kwa nini ufalme ndio unaotumika? Kwa sababu ya asili ya watu wametokea katika ufalme.
Kwa hiyo patakuwa na demokrasia kama picha, kama agizo la wanadamu, lakini ukija katika uhalisia wake ni kingdom ndio inayotawala. Naomba mnisikilize vizuri na mnielewe. Mnisikilize vizuri na mnielewe. Yesu hakuleta dini, hakuleta imani, ameleta ufalme wa mbinguni. That's why Ukristo ni ufalme, ni kingdom. Mkristo anatakiwa aishi kifalme. Mkristo anatakiwa aenende kifalme, sio kidemokrasia. Ndio maana ukimkuta Mkristo ana hali mbaya ya maisha, huyo sio Mkristo, au ni Mkristo lakini hajui kuishi Ukristo. Mimi huwezi kunikuta na hali ngumu ya maisha. Nilikuwa na hali ngumu ya maisha huko nyuma. Leo huwezi nikuta na hali ngumu ya maisha hata mara moja. Kwa nini? Najua kuishi kifalme. That's why kuna wakati nakuwa mkali, kuna wakati nakuwa sieleweki, kuna wakati nakuwa naeleweka. Kwa nini? Kuna jinsi ya kuishi kifalme. Na Yesu anawaambia watu waishi kwa ufalme upi? Wa mbinguni. Duniani ziko falme mbili, ufalme wa Mungu na wa Shetani. Nisikize vizuri. Alioleta ufalme duniani ni Samueli, na ufalme ni asili ya Mungu. Mnisikie vizuri. Anayetaka kudumu kwenye utawala wowote ule lazima atumie system ya Mungu, na system ya Mungu duniani ni ufalme. Mimi hata nikiwa rais leo, today, nikawa president today hapa, na uwezo wa kutawala hii nchi miaka yangu yote, na hakuna mtu ananiambia kitu, na hakuna mtu kunigusa. Kwa hii demokrasia. Demokrasia haiwezi kuondoa ufalme, haiwezi. Nisikilize mnielewe, demokrasia haiwezi kuangusha ufalme hata mara moja, haiwezi, haiwezi. That's why pia nasema hapa, hata Mbowe pia, Mbowe anapambana sana lakini hataweza. Kwa nini? Aliyekaa kwenye kiti hatawali kidemokrasia, ni kingdom, kingship, hawezi. Si mmeona kwani? Si mmeona wenyewe? Kibao ni mwanachama wa Chadema ameuawa. Alafu baada ya hapo si kimya tu imeisha. Kuna vijana hapa wametekwa, wamepotea, si imeisha? Si imeisha? Chadema wanatamani kufanya jambo lakini hawawezi. Kwa nini? Sistimu yao ni ya kidemokrasia, hawawezi. Kuna watu wakina Ben Saanane wamepotea mpaka leo hii hawajulikani. Mtaishia kuongea tu, lakini twende kwenye action, hakuna. Why? System za utawala ni za uungu, hakuna. Kuna watu tangu mwaka 2014 walivunjwa miguu kule kwenye maandamano kule. Watu wananiambia leo hii eti kama eti mkiandamana ndio mnaondoa nani system hii. Labda huyo mtawala na yeye awe hajui kusimama kifalme. Akijua tu kukaa kifalme, mtaandamana mpaka basi. Na pia hamtaweza. Sasa ukiona mwenzako anakwenda kifalme, wewe usimwendee kidemokrasia. Mimi nawaambia ukweli, mimi hata nikiwa rais leo hii na uwezo wa kutawala mimi na watoto wangu na watu wote kwa sistimu hii ya demokrasia hii. Nenda hapo Rwanda, Kagame tangu amekuwa rais mpaka leo hii ni rais tu, na kabisa anakwambia na demokrasia. Nenda hapo Uganda kwa huyu mzee wetu hapa hapa Uganda kwa yule mzee pale, ni rais tangu kijana mpaka leo. Demokrasia haiwezi kubadilisha utawala. Demokrasia haiwezi kuondoa utawala wa kifalme hata mara moja, haiwezi, haiwezi. Nisikilize vizuri hapa na wasaidie nyie vijana ambao mna morali wa maandamano. Maandamano haya, tafuteni akili nyingine. Nawaambia ukweli na mchukie. Baba yenu huyu anawakosti Mbowe, akili yake imefika mwisho, time tap tayari imefika mwisho. Nitawaambia baadaye nani mwenye uwezo wa kuondoa ufalme. Nitawaambia baadaye nani mwenye uwezo wa kuondoa ufalme. Sio demokrasia hii. Watu wanavunjwa miguu, watu wanakufa, watu wanatekwa, wanapotea. Nitaongea tu, baada ya hapo imeisha.
Ni wangapi leo hii wamepotea? Si wengi sana. Wangapi wamekufa leo? Si wengi sana. Alafu damu yao iko wapi? Na kabisa niliyasema haya kwamba kuna damu za watu zinamlilia Mbowe, mkantukana. Sasa mnisikilize hapa niwafundishe. Na sitofundisha sana, kidogo tu, kwa sababu pia CCM yuko mteule wa Bwana ambaye anaitwa Josephat Gwajima. Nitaongea kidogo. Kwa hiyo ukitaka kudumu kwenye mafanikio lazima uingie kwenye God system, uingie kwenye mifumo ya kimungu. Lazima uingie huko. Mojawapo ya mfumo wa kimungu ni kingdom, ufalme umeanzia na Mungu. Ndio maana ukiangalia Adam, mfalme wake alikuwa ni Mungu. Ukija kwa Abrahamu, king wake alikuwa ni Mungu. Ukija kwa Joshua ni Mungu vile vile. Ukija kwa waamuzi kote, waamuzi wote hao kina Samsoni, wote hao kina Debora, wote wale king alikuwa ni Mungu. Mpaka Samueli, watu ndo wenyewe wakaamua wakatae, tunataka utuletee mfalme wetu. Mungu anaambia hivi, Samueli, waache, maana hajakukataa wewe, ni mimi. Wamekataa mimi ni sio mfalme wao. Sasa kawape mfalme wao, kawape Sauli, ila waambie atawafanyia hivi, atawawekea kodi, atawatumikisha, atawatesa. Kwa nini? God system. Kingdom is a God system. Ufalme ni mifumo ya kimungu. Sasa huwezi kuondoa mifumo ya kimungu kibinadamu. Huwezi kuondoa mifumo ya kimungu kibinadamu. Mifumo ya kimungu unaiondoa kimungu. Ibilisi pia huwezi kumuondoa kibinadamu, maana na yeye pia ana sehemu ya uungu. Huwezi kuondoa kibinadamu hivi, lazima uondoe pia kiungu. Bwana asifiwe sana. Naomba nizungumze ambacho Bwana ameniambia. Bwana akanisemesha usiku wa kuamkia leo, akaniambia nimekwisha kuwaambia manabii wote kwamba rais ajaye ni Josephat Gwajima, lakini manabii wamenyamaza, hawasemi, wanaongea chini chini. Bwana ananiambia nije niwaambie muanze kuzungumza, maana huu ndio wakati, huu ndio wakati wa kuzungumza. Na Bwana akaniambia rais ajaye Josephat Gwajima anahitaji ndio, anahitaji ndio kwenye chama CCM kule, anahitaji ndio, anahitaji kura za ndio. Na hizo kura za ndio ziko mikononi mwa manabii, prophet, manabii, watu wenye roho za unabii wakina sisi. Lakini manabii hawa ambao ndio wametumwa kuisema ile ndio, hawasemi ndio. Nisikilize jamaa manabii, acheni uoga. Acheni uoga. Acheni uoga nyinyi. Ukisoma Biblia kuanzia manabii wote, hakuna nabii ambaye alikuwa mjinga mjinga kama sisi hapa. Bwana kabisa amekutuma, nenda kaseme hiki. Sema, kaseme. Kaseme. Sasa watu wanashindwa kupiga kura ya ndio kwa sababu manabii hamjasema, mitume hamjasema. Yaani wale ambao mna roho za unabii ambao Bwana tayari amewaambia hamsemi. Semeni makanisani, muwaambie waumini wenu, muwafundishe kwamba ufalme wa mbinguni uko mikononi mwetu. Tunahitaji kuwaambia hawa watu waweze kujua kwamba sikiliza, ufalme wa mbinguni unakuja hapa duniani Tanzania kwa mtu yupi ambaye analeta huyu mtu hapa nani? Gwajima. Lakini ninyi hamsemi. Bwana ananiambia hivi, mkaanze kusema, muwaambie hawa watu, wafundisheni. Maana hawa CCM hawa ndio ambao tuko nao huku kanisani, tuko nao huku, waambieni ili waelewe, mwafundishe kwamba Rais Samia ni wa mpito. Mungu amemweka kuwa wa mpito, kama Debora au kama Esther au kama kipindi kile cha Waamuzi. Kulikuwa hakuna mfalme, kulikuwa hakuna. Kwa hiyo Mungu alimuinua Mama Samia kwa mpito tu. Sasa nyinyi hamsemi. Bwana anaambia angalia hawa, huyo anakosa ndio. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa nimeshawaambia hawa waseme ndio, wampe kura ya ndio, lakini hawampi.
Hawampi, wamenyamaza, wanaongea tu wenyewe. Hivi ni mambo gani? Lakini mambo gani haya? Nini mnayafanya? Nini? Kaangalie Nabii Isaya anaambiwa, kawaambia watu watubu uchi ili iweje? Anajua hivi akiwa amevaa smart hivi watu watamuelewa. Lazima achukue nini? Tension ya watu. Aichukue tension ya watu. Kwa hiyo akiwa uchi kila mtu atamwangalia. Kwa hiyo akisema watamsikia, na lengo lilikuwa tu ni watu wamsikie, na walimsikia kweli Isaya. Hosea anaambiwa aende akaoe kahaba. Kwa nini? Mtu akiwa kawaida watu hawawezi kusikia, lakini akienda oa kahaba alafu akawaambia ni hivi, Israeli acheni ukahaba, wataelewa. Hawakuogopa. Kwa nini? Ni Mungu amewatuma. Nyinyi acheni kuogopa maisha nyinyi. Maisha haya ni muda mfupi. Mtadaiwa nyinyi. Msiogope, nendeni mseme. Mwambie hawa watu wajue. Waambie watu wajue kwamba rais ambaye anatakiwa apewe ndio ni Gwajima. Mama Samia ni rais wa mpito. Bwana amemuinua kwa mpito kwa kipindi hiki, na niliwaambia kabisa huyu mama akiendelea, wale tembo mtawaona ndani ya utawala huu wa Mama Samia. Mmeona kabisa watu wanatekwa, mmeona kibao, mmeona ameoa tena live kabisa hivi, mmeona kabisa hivi. Ndani ya huu utawala wa Mama Samia kumekuwa pia na watu wasiojulikana wamekuwepo hapo. Ndio tembo hao wameshaanza. Hao ndio tembo wameshaanza utawala wa nini wa mabavu umeshaanza. Mtalia nyinyi, mtalia. Mimi sitolia. Mimi sitolia kamwe kabisa. Ila mimi nawaambia semeni. Mimi nishajiandaa vyote. Nishajikoki, nishajiandaa kwa nimejiandaa kwa lolote. Sasa nyinyi ambao bado hamjajiandaa, mna mwaka mmoja tu sasa hivi hapa. Mnaleta mzaa mzaa. Mnatafuta tu hela. Ache, okay. Bwana ananiambia anahitaji kura za ndio. Tena sio kwenye nchi. Sio kwenye nchi. Maana kwenye nchi atashinda tu, ila kwenye chama anahitaji ndio kwenye chama. Yaani nguvu ya ndio iingie kwenye chama, iingie kule. Lakini anaambia kwamba nimewapa manabii. Tena nikaona sura ya nabii mmoja wa Tanzania hapa. Alafumbia fumbia, ni kijana mmoja tu hivi. Kijana mmoja tu hivi nikamuona. Naomba tu hapa nisimuongee jina. Na hata hivyo kiuhalisia pia majina yake siyafahamu vizuri, lakini nimeona kwa sababu akaniambia huyu pia nimemuonyesha na huyu pia na huyu pia, wote hawa nimewaambia, lakini hawasemi, hawazungumzi, wanafumbia. Huu si wakati wa kufumba. Naomba nikusomee kitabu kile cha Isaya 54 na kusomea mstari wa kwanza. Nasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiozaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiokuwa na uchungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Kwa hiyo mtu ambaye kabisa hana production yoyote, hana uzazi, hana kuzaa, anaambiwa hivi ili azae aanze kupiga kelele. Mtu ambaye kabisa akiangalia nchi yake haina uzalishaji ambao utaleta amani, utaleta upendo na mafanikio ule ambao Mungu amekusudia, anaambiwa hivi apige kelele. Yesu alipokuja tu akaanza kupiga kelele, tubuni watu, mtubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni uko mikononi mwenu, ila rudini. Kutubu ni kurudi, kwamba acheni huo ufalme, wacheni. Kuna ufalme huo hapa umekuja wa mbinguni, huu ndio wenyewe. Yesu anapiga kelele, anazunguka, aenda Kapernaumu, aenda Galilaya, Nazareti, Bethlehemu, anazunguka kote, anapiga kelele, jamani, msikilize, huu ndio ufalme wenyewe huu.
Maisha yako hapa, lakini watu hawapigi kelele, wamekaa kimya. Hii roho ya unafiki Tanzania ishindwe kwa damu ya Yesu, ishindwe kwa damu ya Yesu. Wabongo wengi ni wanafiki, Watizedi wengi ni wanafiki. Hii roho naiondoa kwa damu ya Yesu, ishindwe kwa damu ya Yesu. Tumejaa unafiki tu, tumejaa unafiki, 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 unafiki. Hii roho naikamata, naifunga kwa jina la Yesu. Hii nchi ingekuwa mbali sana. Nyinyi hamjui kuna watu wanaishi maisha ya shida, nyinyi acheni, acheni. Kuna watu wanateseka, nyinyi hamjui. Kuna watu kabisa kuna watu wana haki zao, lakini hawapati, ni hivi tu, wanazungushwa tu. Kwa nini? The kingdom of God haipo, haipo. Mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri. Faida mojawapo ya ufalme wa mbinguni kuja duniani ni watu kuishi kwa haki, ni watu kuishi kwa amani. Leo tunaongea hapa sasa hivi watu hawana uhakika na hii nchi kabisa. Tunaishi kwa wasiwasi kwamba hapa na mimi muda si mrefu wanakuja kunichukua hapa. Unajua kabisa yani kwamba hawa haya naongea haya, yani kuna siku tu wanakuja hawa. Mtu hauna amani. Sasa nchi gani hiyo? Sasa mambo gani sasa hayo? Wako watu wengi leo hii hapa hawawezi hata kuongea kwa sababu gani? Wanaogopa. Lakini utawala wa Ibilisi ndivyo unafanya kazi. Mnisikilize vizuri. Hiyo nyamaza yenu hiyo mtadaiwa. Mimi nanawa mikono na nimeyaongea. Namshukuru Mungu, yote ambayo amenituma nimekwisha kuyasema. Sijaacha hata kimoja, hata mara moja. Maana walio tayari wameukataa utayari, na tulio tayari tumekubali utayari na tumefanya kwa hiari. Ndio, kwa sababu katika utumishi wa Mungu wote tuna makundi mawili. Kuna watumishi wa Mungu wa ukuhani na wa kifalme. Ndio, kuna manabii wa ukuhani na ufalme. Kuna wachungaji wa kifalme na ukuhani. Kuna mitume wa ufalme na ukuhani. Kuna wainjilisti na walimu wa utume, wainjilisti na walimu wa kikuhani na ufalme. Mimi naongea hapa na hawa na hawa wa kifalme. Kwa mfano, Musa alikuwa nabii wa ukuhani, sio ufalme. Samueli wa kifalme, Elia kifalme, Hezekia kifalme, Isaya kifalme, wote wale. Yesu pia ni ufalme. Asilimia karibia 80 ya watumishi wa Mungu wa Tanzania ni wa kifalme. That's why pia wakiona mambo ya nchi evoka wanaumia mioyo. Sasa ukiona tu hivyo, huyo tayari wito wako wewe ni wa kifalme, kusimika ufalme wa Mungu. Sasa nyinyi mnaachia Ibilisi anaweka ufalme wake na mnaangalia. Mna nini nyinyi? Mna shida gani? Kabisa mnaangalia Ibilisi anasimika kabisa ufalme wake na mnaangalia. Mna nini? Mmerogwa. Mmerogwa. Mna shida gani nyinyi? Leo hii angalia watu wanakufa sana, wanakufa mno leo. Mimi mpaka juzi hapa kuna bwana mmoja huku amechinjwa huku chini kwa Morombo huku chini huku. Huyu bwana kumbe alikuwa akiua watu tangu mwaka 94. Juzi hapa ndo wamemshika hapa, wamemtaki, wakamkuta yuko Moshi huko, wakamchukua sasa hivi yuko ndani huko. Ana watu wanasimika kingdom of darkness. Na kabisa tunawaangalia. Sasa ni nini hiyo sasa? Ni nini hiyo? Lazima watumishi wa Mungu wote Tanzania, acheni uchama. Mimi ni Chadema, CCM, acheni. Nyie ni chama la Mungu. Narudia tena, nyie ni chama la Mungu, chama cha Mungu nyinyi. Nyie sio CCM wala sio Chadema wala sio ACT. Nyinyi ni wa Mungu. Muweke chama la Mungu.
Mimi nawaambia hapa, tembo mtawaona, na sasa hivi mmeanza kuwaona, mabavu mnayaona. Ongea kidogo, wanakuja watu ambao hawajulikani, wanakubeba, umepotea. Ndio tembo hao, ndio tembo hao. Na kabisa nimeyasema haya mambo kabla hata hajaanza, nimeyasema kwamba kuna utawala wa tembo wa mabavu. Si mmeona? Hata pia juzi mmeona hapa Chadema wanasema kwamba wanaandamana. Wamezuiliwa. Ndio tembo hao wameanza. Lakini nimewaambia hapa, zungu. Okay. Hebu niwape njia moja tu ya kuondoa ufalme. Njia moja ya kuondoa ufalme. Moja tu, ziko nyingi, ila naongea moja kwa sababu tu kuna Gwajima. Nitaongea njia moja ya kuondoa ufalme na njia ya ushindi wa kifalme. Nitasema kuondoa na ushindi. Iko hivi. Mfalme mwenye nguvu atafuata utaratibu ili ashinde katika ufalme wake. Hapa unisikie vizuri, watu wa siasa msikie vizuri, CCM, Chadema msikie vizuri hapa, na watumishi wa Mungu msikie vizuri, na wale ambao tayari mna ndoto za kuwa viongozi. Mfalme mwenye nguvu ataweka utaratibu na pia ataufuata utaratibu ili ashinde. Mfalme mwenye nguvu anapanga ashindeje, ashinde kwa namna ipi ambayo itawapendeza watu wa kwake. Mfalme akipoteza nguvu hataangalia utaratibu, ni principle za kifalme. Mfalme akipoteza nguvu zake, akiwa hana nguvu, ambacho atakiangalia ni ushindi peke yake, bila kujali huu ushindi unakujaje, bila kujali, without matter, bila kujali, without care, yani bila ya kujali ushindi unakujaje, as long ameshinda basi, mengine baadaye. Hiyo ndio mbinu ya mfalme yote ile, lazima awe nayo. Na hii mbinu ni mbinu ya uungu. Hata Mungu pia yuko hivyo. Atakapoona kabisa nguvu zake duniani zimeisha, ataangalia aliye tayari, bila kujali ni nani, bila ya kujali ni nani atamtumia. Yakobo aliiba baraka ya mzaliwa wa kwanza, na ndio taifa teule ilinenwa, mdogo atamtawala mkubwa. Utaratibu wa Israeli, mkubwa ndio mtawala, lakini Mungu akaja akapindua. Kwa nini? Ameona kwa hawa wakubwa sizioni nguvu zangu, lakini aliye tayari ni huyu mdogo. Akatumia yule mdogo. Kaangalie mfalme Yehu. Yehu hakuwa na kwenye system za kifalme, lakini Bwana akaangalia anafaa kuwa mfalme huyu, akampa ufalme. Hiyo ni God system. Unaposhughulika na mambo ya kifalme lazima uelewe mbinu ya kwanza ya mfalme ambaye hana nguvu ni kushinda, ni ushindi tu, only ushindi, bila kujali mmetumia pepo, mmetumia nini, bila kujali, bila kujali. Sauli alikwenda kuamsha pepo ili tu aendelee kuwa mfalme. Bahati mbaya aliyekuwa anapingana naye ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, alishindwa. Lakini kama angalikuwa sio Mungu, Sauli angeshinda. Msikae mkategemea eti CCM mtaiondoa hivyo kwa demokrasia. Msahau, msahau, muwe na akili hiyo. Lakini mbinu ya mfalme kushinda, wewe ni kuangalia ushindi bila kujali huo ushindi unatokea wapi. Na nawafundisha hapa mbinu za kifalme zilivyo. Mfalme lengo ni asustain kwenye ufalme. Ndio lengo, ndio lengo, ndio lengo. Okay. Nabadilisha. Kuishi kifalme ni kusustain ufalme wako, ni kumaintain ufalme wako without matter, bila kujali watu wanaongea nini. Acha watukane, Acha waseme, lakini lazima una maintain, okay. Unalinda ngome yako idumu. That's why kuna saa inabidi umchukue mtu hata kama haumpendi, lakini kwa sababu tu anakusaidia kudumu, aendelee. Ndio maana CCM inadumu na kudumu na kudumu na itadumu. Kwa sababu gani? Hawatumii demokrasia kudumu, wanatumia ufalme. That's why pia wanasema hivi wana culture ya kumpa mtu vipindi viwili, ni culture, lakini katiba hakuna. Ni mbinu za kifalme hizo. Someni Biblia hii mtaona. Mtaona aliyekuwa anatakiwa apewe ufalme ni Yeroboamu, kwa sababu yeye ndiyo mkubwa, lakini akapewa nani? Suleimani aliye mdogo. Kwa nini? Daudi akaona mwenye hekima ni huyu Solomoni, nimpe huyu. Na kabisa ile gemu Solomoni alikuwa anashindwa, lakini ona mbinu ya baba yake kifalme, kikubwa huu ufalme wangu uendelee, akampa Suleimani. Kwa hiyo na nyie pia CCM muangalie mtu ambaye ana uwezo wa kufanya chama kikaendelea kudumu. Kuna baadhi ya vitu msisimame na watu, simameni na chama yenu. Wakati huu watu wanamtaka Gwajima kwa sababu tayari washaona, na huu ni ukweli usiopingika. Rais wa nchi Mama Samia amechafuka. Mauaji haya ambayo yanaendelea amechafuka sana sana kabisa. Leo hii hapa mtaona tu. Sasa lengo ni chama kidumu. Chukueni mtu ambaye ni clean safi, mtu ambaye anapendwa na Mungu, na yeye akiharibu mnamkick out, mnamtoa, sababu lengo ni chama kiendelee kudumu kutawala. Akizingua huyu mnamtoa, mnaweka mwingine. Na hata pia wewe mtawala pia unaangalia hapa sasa nipo hapa, hiki chama nitakikosti, unaachia na mwingine anaendelea. Ndivyo inavyokwenda. Mbinu nyingine, njia ya kuondoa ufalme ya kwanza, disease, ni kuingiza magonjwa. Ukitaka kuondoa ufalme wowote lazima uingize magonjwa, lazima. Sababu ufalme ni system ya kimungu. Huwezi kuondoa ufalme kwa demokrasia, unauondoa. Ziko njia zingine kama tano hivi, hapa siziongei. Lakini ya kwanza lazima uingize disease, uingize magonjwa. Kwa nani? Kwa wakuu wote. Wote wale wote unapiga nani ugonjwa wote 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 wote. Kabisa, mtu aumwe hivi. Wakuu wote unaingiza ugonjwa wote wale, wanaumwa wote wale. Wakiumwa wote wale. Kwisha habari, ufalme umeisha huo. Ndio mbinu hizo. Sasa nyinyi mwaenda kidemokrasia. Mtakaa sana hapo. Ndio maana mwenye uwezo wa kuondoa kingdom ni nabii. Ni mtu mwenye roho ya unabii au nabii. Uwe peke yake, sio mwanasiasa. Hawezi kuondoa, hawezi. Hawezi. Hawezi hata mara moja, hawezi. Mwenye uwezo wa kufanya ufalme udumu ni mtu wa Mungu. Lakini pia mwenye uwezo wa kuondoa huo ufalme ni mtu wa Mungu. Samueli aliweka ufalme na akaondoa ufalme. Elia aliweka ufalme na akaondoa ufalme. Kwa historia za Biblia zinavyoeleza. Kwa nini? Okay, hapa siviongei na sivisemi. Na sivisemi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, sivisemi. Kwa nini mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima yuko pale? Na mimi sio CCM wala Chadema. Mimi chama langu ni la Mungu. Mimi nasimama na watu wa Mungu. Nasimama na watu wa Mungu. Sisimami na chama chochote. Huyu mtu wa Mungu akiwa CCM nitakuwa huko. Chadema nitakuwa huko. Amekuwa sijui kwa Shimurungo kule nitakuwa huko. Tena sio kuwa huko kwenye chama, kwa sababu ya huyo mtu wa Mungu. Mimi nasimama na watu wa Mungu. Ndio niko hapo mimi. Mara kuna watu hapa washaanza. Mara na mimi Mungu huyu namshukuru, Mungu huyu amewafanya msinielewe. Maana sifa ya kwanza ya mtumishi wa Mungu prophet haeleweki. Mkinipimia CCM hamnielewi. Mkinipimia Chadema hamnielewi. Kwa sababu gani? Siko huko. Siko CCM mimi wala Chadema. That's why kuna watu hapa wananipimia huyo atakuwa CCM, lakini ninavyoenda mbona kama Chadema, lakini mbona haeleweki huyu mtu. Mimi siko huko. That's why mkiniweka kwenye hizo mizani sieleweki, maana mimi sio wa huko. Mimi ni wa chama la Mungu. Okay. Chama cha Mungu duniani ni Ukristo. Niko hapa. Niko hapa kwenye Ukristo. Niko kwenye Ukristo mimi, kwenye Ukristo huko. Yaani chama la Mungu duniani hapa ni Ukristo. Na mimi niko hapa kwenye Ukristo hapa. Kuna wengine ni Waislamu wako huko. Na wenyewe watakiwa kule aliko na wenyewe wakae vizuri na Mungu wao. Vyama vya kimungu duniani ni hizi dini hizi, madhehebu haya. Na mimi ndio niko huko. Mimi siko kwenye siasa huko, au na hutaka unikute huko hata mara moja. Hata mara moja. Mimi nasimama na watu wa Mungu. Gwajima lazima tu angeingia CCM kwa sababu system ya wanadamu ya uongozi ni ya siasa. Kwa hiyo by any means lazima tu aingie kule. Hata mimi leo hii labda ikatokea Bwana kaniambia labda uwe kiongozi fulani, kuna vyama nitaingia tu. Maana system za ulimwengu ndivyo zilivyo. Yesu mwenyewe aliingia paka kwenye madanguro ili kuwaokoa watu. Yesu huyo alikaa na wanyang'anyi ili awaokoe. Kwani system za ulimwengu ndivyo zilivyo. Narudia tena kusema, mpeni Gwajima ndio. Watumishi wa Mungu mmekaa kimya, fundisheni makanisani kule faida za kuwa na kiongozi anayemcha Mungu. Watu wafundishe faida za kuwa na kiongozi anayemcha Mungu na hasara za kuwa na kiongozi ambaye hamchi Mungu. Msidanganywe, toeni kabisa mtu kanisani kabisa. Sio hawa wakina Mwigulu hawa ambao wapo tu, yani wapo kama hawapo. Yani wapo kanisani ili tu wayatumie makanisa. Toeni kabisa mtu huko kama Gwajima. Kabisa yeye kabisa ni askofu kabisa, anajua uchungu. Anajua uchungu. Endeni hapo Rwanda, Kagame amewekea watu sheria ya makanisa yakafungwa yote hapo Rwanda. Mtaona kaeni wewe msubiri, mtaona. Mtafungiwa makanisa yote haya, mtafungiwa. Si mtaona? Tuko hapo mtaona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimeona leo niyazungumze haya ili niwafungue akili. Lakini pia rai yangu kwa Wakristo mlioko Tanzania, mjifunze kuishi kifalme. Ukristo ni ufalme. Sijaongea mimi, amesema Yesu mwenyewe hapa kwenye kitabu kile cha Mathayo, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. The kingdom of heaven is at hand. Ufalme wa mbinguni uko mikononi. Kwa hiyo Yesu anataka tuishi katika ufalme, tuishi kifalme. Wewe Mkristo unaishi kwa demokrasia. Mimi sifuati hivyo vitu, sifuati. Ndio maana sifuati akili zenu. Ndio maana sifuati akili zenu. Mnitukane we sawa, lakini sifuati akili zenu. Maana nikifuata akili zenu maisha haya siendi. Sifuati akili ya mtu, nafuata akili ya Mungu. Nafuata akili za kifalme. Mimi miaka ya nyuma maisha yalikuwa ni mbaya sana. Ilikuwa ni mbaya mbaya hovyo. Lakini nikajifunza kuishi in a kingdom of heaven. Nikajifunza kuishi katika ufalme wa mbinguni. Nikazijua mbinu za kuishi kifalme. Maisha yakabadilika. That's why hakuna nabii yoyote kwenye Biblia mwenye hali ngumu. Hakuna nabii tajiri, lakini hakuna nabii mwenye hali ngumu hata mmoja. Mpaka Elia. Mpaka Elia hakuna hali ngumu, mpaka Elia. Angalia kwa wakina Elisha, wakina Isaya, wakina Yeremia, hakuna nabii mwenye hali ngumu. Huwezi kuwa nabii wa Mungu alafu na hali ngumu. Sasa nabii gani sasa wewe usiyeona? Sasa nabii gani wewe? Nabii una hali ngumu, una hali ngumu ya maisha. Nabii hata ugali huna.
Huwezi kula. Una shida, una shida. Maana wewe ni nabii lakini hauishi kifalme. Hauishi kwenye system ya Mungu. Hauishi huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii ni rai yangu wa Kristo. Unataka Mkristo ufanikiwe katika ulimwengu, ishi kifalme. Ishi kifalme. Tanzania ili fanikiwe, lazima Tanzania iishi kifalme duniani. Tanzania ndio tuwe wafalme wa dunia. Na Mungu tayari ametupa hiyo. Sisi kuwa watawala wa ulimwengu kabisa, hiyo tumepewa. Na jeshi ni Kongo. Ndio maana wa Kongo msitukane wa Tanzania. Hamjui future ni, hamjui future. Hamjui future. Wa Kongo msitukane wa Tanzania. Msitukane wa Tanzania. Hamjui future. Mungu amepanga destiny ya pamoja. Acheni huo ujinga. Kuna mtu mmoja hapa ni Mkongo anatukana wa Tanzania. Acha ujinga wewe. Acha ujinga. Bwana wabariki sana.